Yaani leo roho yangu leo. Yaani nimeshajipanga leo. Oh.
Utamfunga nani sasa wewe? Nitakulisha madikodiko hapa mwenzio, ngoja ushibe.
Nimekwambiaje nimejipanga leo.
Ngoja tuone kati ya mimi na wewe ni nani atakayefunga.
Changa karata sizo hapo uone.
Okay. Afu shoga yangu. Unajua kwa jinsi ulivyo mtu akiliangalia hiyo tumbo, ukimwambia hiyo mimba ina miezi 6 anakataa.
Kwa nini?
Shoga yangu tumbo kubwa, utajifungua mapacha.
Yaani hata ukiangalia si familia yetu wote ni watu wenye matumbo makubwa.
Hata kama matumbo makubwa, lakini sio kwa ile tumbo.
Hamna bwana, hamna kitu kama hicho.
Kweli, yani hapo unaonekana ni wa leo wa kesho.
Fundi. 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 Kazi tayari.
Eh?
Shamaliza kazi tayari.
Shamaliza? Uf, sitangulia mimi.
Sawa.
Wewe nikijifunga mapacha utanisaidia kulea.
Kulea sio shida.
Mpaka simu yangu inaita.
Ngoja ngakuchukulia shoga yangu, usijali.
Hata hivyo.
Shoga yangu, bwana shemeji huyu. Nadhani atakuwa ameshakukumbuka tayari.
Halo. Vipi kipenzi?
Hey, naomba unisikilize. Unajua mimi nimekaa nimefikiria, nimewaza. Naona kabisa siwezi. Siwezi mimi kuilea hiyo mimba. Kwa hiyo ninavyokuomba mimi naomba utafute tu maisha yako wewe mwenyewe jinsi ya kulea basi.
Lakini si tumeshaongea hayo. Yanatoka wapi tena jamani?
Kama kuongea mimi najua tuliongea kwamba leo uitoe. Hata kama umegoma umeona njia yako ni sahihi, basi naomba uendelee. Na tena nikwambie tu live kuanzia sasa hivi nimeshindwa mimi. Niwe mkweli tu, niwe mkweli kwako. Halo, mimi siwezi. Na mapenzi naona yaishe tu. Jua zako nijue zangu. Sawa? Uwezo kunilazimisha mimi nifanye majukumu ambayo mimi sina uwezo, yani sina uwezo kabisa hata kidogo.
Lakini
unanibebesha mzigo mzito mwana. Ah. Bwana, fanya mambo yako bwana.
Vipi tena? Mbona hivyo? Kulikoni? Niambie basi shida nini? Umeisha nini sasa? Niambie basi angalau na mimi nijue. Kafanyeje tena?
Hata maneno hata kuelewa hii mimba.
We. Sasa kwa nini anakuwa hivyo kwa mfano? Na kwa nini anafanya yote haya?
Nitafanyaje? Nitaenda wapi mimi? Nitaenda wapi?
Sikia udugu wangu.
Nitaenda nani mimi? Sasa mimi nitaenda wapi? Nitaipeleka wapi mimba mimi?
Usilie, sikia. Nikwambie kitu shoga yangu. Usilie. Unajua kwa hali uliyokuwa nayo hutakiwi kulia. Sawa? Hutakiwi kulia kabisa. Usilie.
Wala usijali kuhusu hiyo mimba. Unajua kwenye haya maisha kila mtu ana kitu anachokipambania, sawa? Alafu isitoshe mimi nipo, si unaniamini? Eti si unaniamini shogangu? Mimi nipo kwa ajili yako na kakako yupo, kwa tutapambana kadri ya uwezo wetu vyovyote, utalea tu mimba yako itakuwa. Na kwa hali uliyokuwa nayo hutakiwi kulialia, hutakiwi kuwa na huzuni. Usiwaze kuhusu hilo.
Sasa kama nyie mpo, nitakuja kuambia nini watoto wangu wakija kuniuliza?
Hapana, usijali, ni mambo ya kawaida yanaongelewa tu hayo.
Ni aibu kwenye familia yetu.
Haina shida shoga yangu, wala usiwaze, yaani usipende kulialia. Unajua hali uliyokuwa nayo hautakiwi kulia, sawa?
Sasa nitaenda wapi mimi?
Usilie, usilie, sawa kipenzi, usilie.
Nitaileaje peke yangu?
Ebu relax basi, sawa? Umesikia kipenzi? Relax basi, usilie. Usilie kipenzi changu. Sisi tupo kwa ajili yako, juu tutakusaidia.
Taratibu naishiwa nguvu ya kuendelea, kila hatua nzito kama nimefungwa na dunia. Nimevaa viatu visivyonitosha miguuni mwangu, mwendo wangu hauendani na ndoto za moyo wangu. Kila macho yananitazama kama tayari nimehukumiwa. Tabasamu zao zimeficha hukumu zisizosemwa. Moyo wangu unalia giza.
Mwanangu sikiliza. Nimekuita hapa. Sasa hivi umebadilika sana. Mwenendo wako sio kama nilivyokuwa nikitarajia. Kumbuka wewe ni mwanafunzi unasoma. Na wewe hapa mama yako kafariki ukiwa na miaka 5. Mimi ndo nimepambana mpaka umefikia hatua hii. Lakini sasa hivi umebadilika mpaka mimi baba yako ambaye nagharamikia kila siku kukusomesha na mambo mengine hapa ndani naumia. Sio wewe ambaye nilikuwa nikitegemea kwamba nami baadaye mwanangu nimsomeshe, labda baadaye naweza nikajivunia mwanangu naye amepata kitengo huko serikalini au sehemu yoyote. Kwanza sasa hivi unachelewa kurudi shule. Juzi umeniambia unaenda kumuona rafiki yako na nikakusisitiza naomba uwahi kurudi, lakini umefika hapa saa 4, saa 4, saa 5. Umefika hapa saa 5. Nilikununulia hiyo simu kwa ajili ya masomo, lakini ukianza kuongea na simu mpaka saa 5 usiku, mimi babako nalala, naamka bado naongea na simu, unacheka, una enjoy.
Kwa mpenzi, unataka kuniambia yule mshamba alikukimbiza na panga, si ndio?
Ndiyo, yani kaniaibisha we bebi, we acha tu. Kanikimbiza kule sehemu Yesu, unajua kule mimi sijawahi kufika mbali kishenzi yani. Nimerequest bajaji nakimbia nashuka mimi yani da. Kanidhalilisha sana yani. Ah.
Sasa sikia.
Nimefika kule mtaa ngapi kule bajaji yenyewe imeisha mafuta, ikabidi nitoke kule mtaa wa pili nakimbia na shuka yangu mpaka huku.
Da.
Angalia jinsi aibu nilivyoipata mimi.
Okay. Sasa mimi na plan.
Kumbuka wewe, mimi nimekutangulia. Mimi mwenyewe nilikuwa kijana kama wewe. Nishai kupenda kama wewe. Kama haya ambayo nakwambia nitakuwa nakuonea, naomba unisamehe. Tena naomba unisamehe kabisa. Lakini kaa ukijua siku ambapo utaniletea hapa mimba isiyokuwa rasmi ndio siku ambayo mimi nitaacha kuwa babako. Nimemaliza.
Nataka tumfanyie wema. Kwa nini sisi tusimfanyie wema tukamrudishia shuka lake?
Kweli twende.
Tumrudishie shuka lake. Pale pale wewe unapakumbuka vizuri?
Napakumbuka vizuri, nataka ajute kwa nini alinifanyia kitu kama kile.
Yeah.
Yaani ananifukuza mimi nashuka, ananijua vizuri mimi.
Yule mshamba tu hawezi kusumbua mama yangu. Mapanga si yake na mashuka si yake. Tunampelekea. Tembezee. Sasa sikia baby mama. Haya masuala ya fujo fujo na nini yanatokea tu sometimes. Unajua mimi nakupenda sana na mtu.
Mwenyewe nakupenda.
Yes. Hii simu nataka nikupe bana. Hii simu narudi tena kwako. Yes, simu hiyo hapo. Ila yale mambo ya kuingiziana mara hivi mara hivi asitokee tena. Mimi nachomoka sasa hivi naingia kwenye mishemishe zangu hapo town in time. Ila baadaye narudi. Nikirudi wote mguu tunamfuata huyo jamaa. Tukampelekea shuka lake. Hatuwezi kuwa na vitu vya watu. Au vipi?
Nikupikia nini?
Hapo mimi na wazo hapo. Baadaye mimi nataka nikitoka, muda narudi nataka nikuletee kitu, nataka nije na makange. Hiyo ni kwa sababu ya msamaha kukuomba mpenzi wangu. So unajua sometimes usela, sometimes mapenzi ndio maisha yetu, au vipi? Basi tusipoteze muda, mimi nitoke. Ila nikirudi tu tunaanzia hapo, au vipi?
Yele mama, yele, yele mama, yele, yele mama. Sikujua wema wako ni deni la milele, nalilipa kwa machozi mpaka mifupa ichoke. Mwili wangu umechakaa kama shuka za wageni, kila aliyepita ameondoka na sehemu yangu. Umeniuza kama bidhaa ya kukodisha, faida yote umebeba bila kuniangalia.